Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Niko naye Maggy Mwoto, msichana mwenye umri wa miaka 32 ambaye amepitia masaibu si haba, kupigwa, kutolewa matumbo nje, kupitia operesheni 10 na kunywa Rat and Rat mara mbili ama Rat and Rat mbili kwa mpigo, lakini mpaka sasa hivi bado yuko hai na maisha yanaendelea. Kwamba ina maana kwamba wewe unaweza kusurvive. Kuna story labda unapitia maishani alafu ama ulipitia kitambo, lakini bado sasa hivi umeweza kusurvive. 22277 unaanza tu na neno Survivor Series, alafu tutakuwa tunapatia fursa ya kuja pia kueleza story yako.
So alistuka akaniuliza, umekuja kufanya nini kwangu? Ni nini umekujia huku? Nilikwambia mimi ndio nitakukujia. Kamwambia sikuwa na nguo, nimekujia manguo zangu.
Naam.
Halafu fulani anafanya nini kwangu? So ile nimesimama kwa mlango ya bedroom, mahali mlango ya bedroom ilikuwa imeangaliana na mlango ya kitchen.
Naam.
So ile tu kwenda kuangalia kando hivi, niliona kitu inanikujia. Nikafunga mlango. So yule msichana alidecide kunimwagia maziwa ilikuwa kwa jiko.
Moto.
Yeah. So venye nilifunga mlango, ilipata mlango ikamrundia.
Ilikupata?
Msichana alichomeka miguu. Na ile impact ya kugonga mlango ikamrundia.
Naam, naam.
So kijana alinikujia tu hapo ndio nilijua kwamba msichana ako na mimba ndani yake. Akaniambia, unataka kuniulia fulani na nimenibebea mapacha na wewe unasaanga watoto wakikufa.
Your husband.
Yeah. Mimi nilikaa chini. Lakini after kukaa chini, nilistukia msichana ananichapa. Ukiangalia mkono yangu sana iko na visu.
Naam.
So mimi nilikuwa najikinga uso juu alikuwa na time tu anidunge na kisu.
Kwenye kichwa.
Yeah. So mimi ilikuwa inapata mkono.
Na bwanako anafanya nini sasa ambao unakudunga dunga visu?
Sasa yeye saa hiyo ameamka anavaa nguo, sasa msichana akiendelea. Sasa unajua ukiambiwa kitu kingine na ni ya uchungu unakosa nguvu kabisa.
Naam, naam.
Mimi sikugusa huyo msichana hata kidogo hivi. Lakini after niliona mzee anavaa nguo, mimi nikasema acha nitoke nje. So niliamka nikang'ang'ana na msichana nitoke kwa mlango.
Naam.
So ile kung'ang'ana na msichana, sijui mzee alifikiria ni vita nataka ama nini. Alinishika. Kumbuka ni 2 weeks kutoka nifanyie upasuaji.
Naam.
Alinishika akaniwekelea kwa ukuta, akanichapa mangumi. Sasa ile kitu nilisikia toka nje ni teke. Amevaa kiatu. Ile teke ilitoka na iligonga kwa tumbo, ikatoka na my intestine zote zikamwagika.
Yaani pale mlifanya operation kukapasuka.
Yeah.
Wa.
Ilipomwagika, so mimi nilikimbilia tu shuka nikafunga matumbo yangu. Nilipofunga ile matumbo, sasa alistuka, ile kitu nilisikia kambrani juu kama niliishiwa na nguvu kufaint, alafu nimebleed, sina damu ya kutosha.
Matumbo yako nje.
Yeah, nilisikia tu simu, mam, kuja, fulani amekuja na ni kama nimemuua.
Bwanako ndo anapiga mamake sasa. Maji.
Kuja na ukuje na askari. So after kitu kama 20 minutes nilikuwa nimejisikia, so nilikuwa nasikia tu makelele mingi, watu wanapiga mlango, ni kama kuna kitu inaendelea lakini niko mbali kabisa.
Na ulipata courage wapi ya kufunga matumbo yako na shuka?
So unajua, hao watu wamekuvamia.
Naam.
Wewe tu ndio unavaa kujisaidia.
Naam.
Na nilikuwa nasikia kwamba ishikangu ina mkono. So mimi nilihave tu kujifanya nini? Kujisaidia.
So ulizoa ama
Nilifunga tu venye unaweza chukua kitambaa ya kiti hivi sasa uinue nayo hivi ujifunge hivi na nyuma. Sasa unajua ukifunga na nyuma hivi imeshikilia.
so haikuanguka chini, ili hang.
Ili hang tu. So nilichukua hivi nikafunga. So nilipofunga pale, after dakika kidogo ndio nilijisikia na nikasikia askari wameingia. So ni ile tu kuwa la, so ni kama walikuwa wamepatiwa kitu.
So yani wewe uko chini una bleed na maskari bado wanakuharass wewe.
Yeah. Yeah. So walikuja tu na kusema wewe ni malaya, wewe wenye wanaharibu nyumba za wenyewe, wewe ni huyu ni mume na bwana, toka. So watu wanaleta makelele sawa after kutolewa nje, wanasema wananijua mimi ndio mwenye boma, lakini nilialasiwa na matumbo zangu na uchungu yangu nikawekwa kwa buti na ikafungwa. Askari wakaanza kushoot juu kutawanya watu na gari ikaenda.
Kutawanya raia. Wewe mwenyewe kwa akili yako sio nini kinaendelea?
So mimi nilikuwa tu nashindwa ni nini, yani I was like, God, usiache nifikishwe mahali naenda, mimi tu nichukue. Kwa nini huku nichukue wakati nilikuwa nataka kukufa? So ile gari ilipoenda nilijipata police station. Sasa pale nikajipata nimewekelewa, hata nimeua na hakuna mtu amekufa, nimewekelewa, nileta vita na nikawekwa ndani.
Hawakukupeleka.
So nikiwa pale, yeah.
Unawekwa kwenye cell na matumbo yako nje umefunga na
Yes, after kuandikisha na kila kitu niliwekwa ndani.
haukupelekwa hospitali.
Sikupelekwa hospitali. Mungu alinipatia nguvu, sikukufa.
Imagine nilishinda the whole day mpaka jioni, mpaka jioni nikalala kwa cell.
Na matumbo amefungwa kwa nini? Maggy,
Asubuhi yake.
Maggy, umelala kwa cell the whole night na matumbo yako nje, na hapo kwa akili yako unasema tu Mungu nichukue.
Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah, lakini na yeye hataki kunichukua.
Sasa hivi tunavyoongea bado unataka kufa, eh?
Saa hizi I can't die. Mimi sikufi haraka.
So Maggy, what happened? Did you go to hospital ama nini ilifanyika wakati ambao uko pale kwenye cell?
Asubuhi yake wakibadilishana, kuna askari tu alikuja. Mi sijui nini ilimfuta kwangu juu alikuja tu akaniita, "Hey, msichana mrembo kama wewe unafanya nini?
Naam.
Kuja nikakubaie chai."
Naam.
So me I was like, siwezi ongea, namuita hivi na mkono. Alipokuja akaniuliza ni nini? Alinisikiza tu, malaika tu huyo, nilisema tu ni juu ni ngumu sana askari kukusikiza.
Naam.
Kwanza akisoma kile kitu umeandikiwa.
Naam.
So alipokuja pale nikafungua tumbo hivi. Alienda alipigia deputy OCS hapo hapo. Deputy OCS kukuja akasema nipeleke hospitali. So gari ilikuja haraka, walinipeleka Nairobi Women's.
Naam.
Mi sijui nilifikaje na sijui ni kuliendaje, lakini nilikuja kujisikia after 9 days. Nilienda in coma mpaka 9 days.
Ilikuwa police station gani?
Sijui kama tutaitaja, hapana.
Tuambie tu.
Ilikuwa Muthangari Police Station.
Muthangari Police Station.
Yeah.
That hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2006.
So after 9 days akili yako imerudi.
Ndio nilijisikia. Kuna mtu wetu anajua kwenye niko, mamangu amenitafuta hospitali. Alafu to make the matter worse, that day na asubuhi kuna accident ilifanyika Sagana, ikagusha na ikaua watu wengi sana. So nilitafutwa hadi mochari lakini sikupatikana. Venye niligain conscious, nilipiga simu. Unajua hiyo time sasa ni kupelekeana.
Naam.
Wakatafuta mpaka kwa chifu, wakaenda ndio wakakuja.
Naam.
Na after kusikia vizuri, kesi iliwekwa, nilipatiwa lawyer. Nairobi Women's Kibera, tukaenda for one year mentioning. Siku ya hearing mimi nilistuka juu nilijipata mimi venye tulikuwa tunaenda mentioning unawapata, sikupata mtu yote najua.
Naam.
After kuitwa kukaa sana kitu saa 4 na hakuna pale kwa billboard, hakuna jina yake.
Naam.
After kuulizia sana, nikaenda kwa clerk nikamuuliza, aliniambia nani? Kuniangalilia aliniambia, "Madam, mbona unaniletea aibu? Uli withdraw case a week ago and na uko hapa unauliza." Nikamwambia mi I was here a month ago, not a week ago, na ilikuwa siku ya mentioning. Aliniambia, "No, hii ni signature yako, sijui nini."
Na kesi ume withdraw.
Yeah.
Sasa ukafanya nini pale Maggy?
Tulirudi nyumbani hivyo.
Did you get justice up to now?
No. After that tukakaa, nikakaa, nikakuwa mgonjwa vibaya sana mpaka ikafikia mahali sasa hata sijielewi. Ndio hii vita ya 2007 ilikuja, tukanikaafu kutoka Kawangware, nikakuja kwa msichana mwingine alikuwa anaishi Ngara. Tulikuwa tunaishi naye Kawangware, lakini akapata job town, alikuwa Ngara.
Naam. Naam.
Lakini mahali alikuwa anaishi ni Kasilam tu kwa hapa Guru Nanak. Kasilam tu kanyumba hata akekuwa na kame cemented, stima ni ya kuibiwa, so kukinyesha huwezi shuka chini, utapigwa na stima.
Naam. Naam.
So nikiwa pale niligonjeka sana kiwango singejitoa mahali niko, asina pesa. Huyu msichana naye ni vibarua zake nini nini hivyo. Simu nikauza ndio nipate dawa ya kunisimamia.
Naam.
Nisitaki kurudi nyumbani. Una ile aibu ya kurudishwa nyumbani na nilikuwa nimepelekewa mpaka mahali nini, sikuwa nataka.
Naam.
Alafu I was like, hii operation zote nikirudi nyumbani nitafanya nini? Nitakuwa mzigo kwa mama yangu, hakuna kazi mzito naweza fanya.
Wakati ambapo unapata hii incident ya kupigwa na kutoka matumbo nje, ilikuwa ni operation ya nne hiyo.
Yeah. So nilipokuja pale nyumbani, nikiwa pale mama mwingine akanipigia simu. Nikaomba msichana simu nikamwambia, niona nikikufia Nairobi itakuwa gharama.
Naam.
Nisaidie simu yako niweke line yangu, nipigie mamangu anikujie.
Naam.
Juu nasikia nimefika mwisho. Hiyo siku tu nilipoweka simu hivi, nikapata nimejaribiwa na mama mmoja. Naye message ikamfikia akanipigia. Akaniambia, ulienda wapi? Mimi silalangi. Nikienda kuomba nasikianga tu naambiwa ombea Maggy. Mimi nakutaka. Nikamwambia kuja. Unichukue unipeleke nyumbani, mimi nakufa. Immediately alikuja akanichukua akanipeleka hapo na Guru Nanak, nikaadmitiwa immediately. Kupigwa picha na nini, nikaonekana Niko na meningitis, iko karibu kugonga ubongo. So niliharakishiwa, ni mtu alikuwa amekaa vizuri alinilipia na nikaadmitiwa, lakini after 3 days nikatoka. Akasema sitaenda nyumbani. Alikuwa counselor, akanifanyia na pastor, akanifanyia counseling mpaka nikaheal. Nilikaa kwake 3 years. Tulikuwa tumejuana na yeye tukienda chama Kawangware.
Naam. Miaka 3 angalau ukapata maisha smooth kidogo.
Yeah, niko kwake, akibaiwa watoto wake nguo, niko hapo, kila kitu. Tukaweka biashara.
Ukafanya na yeye.
Maisha Asubuhi. Survivor Series.